Sidhani kama nitaeleweka vizuri, ila naamini nitaeleweka tu na sitapewa cheo kama ambavyo watu wengi wananipa wakiamini kwamba mimi ni shabiki wa Yanga. Ila kwa sababu ninazungumza mpira, niseme hivi, kama kuna mtu ambaye sijawahi kuwa na mashaka na yeye kwenye usajili wake ni Engineer Hersi Said. Kama kuna mtu ambaye sijawahi kuwa na mashaka naye kwenye usajili zake anazofanya ni Engineer Hersi Said. Nitakupa sababu. Msimu huu wakati unaanza, Hersi alisema katika sajili bora ambazo Yanga wamezifanya ni msimu huu, ila watu wengi walipiga makelele, hawakukubaliana na yeye. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Usajili wa kwanza unaofanywa sio wa kuleta wachezaji wapya ili waje kucheza kwenye kikosi chako. Kwanza ni kuretain wachezaji wako uliokuwa nao bora. Nataka nikutajie list ya wachezaji ambao Engineer Hersi alifanikiwa kuwa retain. Pacome Peodoh Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, Duke Oga Abuya, Mudathir Yahya Abbas. Nadhani Dickson Job na Baka hapa kuna mmoja tayari kwa amesha secure hizo deals. Kwa hiyo kuna wachezaji kama watano sita hivi, sio? Ambao wanaanza first 11. Wachezaji ambao wamewaacha Clatous Chota Chama na nani?
Aucho.
Aucho. Turudi nyuma. Aucho hakumaliza msimu na Yanga kwenye mechi nyingi, sio? Ambaye alikuwa lazima namba 6 ni nani?
Duke.
Duke Oga Abuya amesha retain sign yake, yupo. Namba 8 Mudathir Yahya Abbas anasaidiana na Duke Abuya, si ndio? Ame retain, amebaki. Akaleta wachezaji wawili, Musa Bala Conte, Yasin Koma kwa ajili ya kile kiungo cha pale katikati, sio? Unapata wapi ujasiri wa kumhukumu mchezaji alihali hujawahi kumuona akicheza dakika 90? Mpira sio swala la kuchomoa mtu na kuchomeka mtu. Wale wachezaji wamesajiliwa ili washindane, ili grafu ya huyu Duke Oga Abuya anajua kabisa hapa kuna Musa Bala Conte, kuna Azizi Andambwile, hao ndio wanatakiwa wapambane wakae hapa, lakini mwalimu atabaki na yule mchezaji mmoja ambaye ni bora, na akiingia mtu anatakiwa grafu yake isishuke, ianzie pale kwenda juu. Lassine Kouma, captain timu aliyotoka, anacheza namba 10 vizuri, anacheza namba 8 vizuri. Hizo ni replacement za mtu kama Mudathir Yahya basi. Lakini una mtu kama Dumbia katika ardhi hii ya Tanzania toka imeumbwa, nitajie kiungo pasa mzuri kama Dumbia. Usimwangalie uvivu wake, usimwangalie na mambo yake mengine yote maovu, sababu naamini Dumbia ile kiasi kunasema anaidhulumu Yanga. Uwezo anao mkubwa, lakini haitoi 100%. Kwa hiyo hao wote ambao wamesajiliwa na Engineer Hersi sio kuja kuwa replacement, ni kuja kuwa msaada kwa hawa wengine ambao wanaendelea. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu wanaona wachezaji wakishasajiliwa ni kama nikaukani kuvaa waingie kwenye timu moja kwa moja. Wanatakiwa wapambane kwenye uwanja wa mazoezi, wapate nafasi wacheze ili maisha mengine yaendelee. Kuna beki anaitwa Sinki hapo, yuko kwa mkopo kutoka Singida.
Hajacheza.
Hujawahi kumuona akicheza wewe. Haya, wewe ndo kocha. Asinki unamtoa nani akae Asinki? Sasa tunarudi katika hiyo namba yako 10 ambayo umeisema wewe.
Sasa
Anasema namba 10 TRA United, na ameprove vitu vingi sana na anapambana sana, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri ni Mtanzania, ni mzao.
nahodha msaidizi wa timu ya TRA United.
Amini ya maneno yangu ninayokuambia, yule kijana anakwenda kwenye national team msimu huu unaokuja, achana na huu ambao ni AFCON. Ukiona ametua tu Yanga, call hapa national team inamuita. Uwezo aliokuwa nao.
Na Yanga anataka mshambuliaji.
Nakwambia hivi, si anakuja. Si mzao anakuja. Yanga wanataka wawe na vitu. Yaani engineer ana roho mbaya sana yule mzee. Ni katili sana engineer. Na kuna mchezaji mmoja yuko
Mshambuliaji
mshambuliaji, yes.
anahusishwa na Yanga pia.
Yes.
Kumbuka jina lile kijana.
Ashatoa nchini au bado?
Achana na huyo mgeni, ni mzawa pia.
Kuna mgeni lakini katua ama?
Yeye yuko mgeni katua. Ndio nakwambia kama kuna viongozi makatili katika mpira wa Tanzania ni Engineer Hersi Said.
Lakini nafasi zimejaa.
Ukatili wake wazawa hawana kiwango.
Au huyo mgeni.
Mgeni wapo kutoka, Asinki anaweza kaondoka, si uko mkopo. Na nikukumbushe Yao Kouassi ya Taula Januari anakutana na Ahli. Hutaamini macho yako. Kwa hiyo kwa nini nasema engineer ni kiongozi katili na ana roho mbaya sana yule jamaa? Yule jamaa anataka mchezaji mzuri yoyote ambaye katika ardhi za Tanzania anataka wawe naye Yanga Afrika. Ndio ukatili ule mzee. Ndio ukatili ule msela.
Kwa Yanga itaka chukue nafasi kama ya TP Mazembe miaka ya nyuma.
Tupo hapa tunazungumza leo ni tarehe 3, sio? Na kuhakikishia wallahi hutakuja kuamini. Hii Yanga hii itakuja kudominate mpira wa Tanzania, na Yanga ndio itakuwa klabu ya kwanza kuchukua kombe kutoka nani CAF.
Eh?
Chukua maneno yangu nakwambia.
Yanga itakuwa?
Ndio timu ya kwanza kutoka katika nchi ya Tanzania.
Kwa nini isiwe Simba, isiwe Azam, isiwe Singida?
Mpira sio pauka pakawa. Sio stori za kusadikika. Mpira unatengenezewa njia kama fedha. Yaani ukijiona wewe maskini na unapata shida kupata hela, tatizo ni la kwako ama la wazazi wako hawakutengenezea njia ya pesa kupita. Kwa hiyo unatakiwa upambane utengeneze, yani uende ukatoboe katika mto ambao pesa inapita upitishe kwako. Mpira ndivyo ulivyo. Falsafa ambazo engineer anaziingiza kwenye taasisi ya Yanga, namna ambavyo anagenerate timu yake, siku isiyokuwa na jina, ukiona kombe linashuka pale airport kuja katika ardhi ya Tanzania, ni da Yanga Africa.
Sawa, tuje kwa mtazamo wako eh?
Nakupa sababu za msingi kwa nini. Kwa sababu falsafa na maandalizi hayo yanafanywa. Pyramids mpaka unachukua ubingwa wa Afrika, unajua alichokifanya ni nini? Aliangalia vizazi bora vyote viko wapi. Hawa ni Yanga Afrika walipelekwa finali na Fiston Mayele. Okay, sawa. Mayele njoo hapa, kaa hapa. Wakaenda pale Ahli, au ndo fulani, okay wewe njoo kaa hapa. Wakaenda chini ni Wydad ama wakaenda wapi? Wewe ni fulani eh? Okay sawa, njoo kaa hapa. Wakaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku kila kitu kinafanyika kutokana na maelekezo ambayo anayatoa. Kwa hiyo engineer anatengeneza timu ya ushindani ambayo haitakufa leo wala kesho. Ndio maana anaingiza, na watu hawamuelewagi sana engineer, ila ukimsikiliza vizuri huwa kuna kodi anazidondosha, aidha kwa kujua ama kutokujua. Alipokuambia kwamba amesajili wachezaji bora, muangalie Ekua akipata nafasi, muangalie Edmund John, muangalie Chikola, angalia Kouma, angalia Israel Mwenda, angalia Hussein Shabalala, mzee wenu nyinyi mnaomuita mzee, huku kawa under 18 sasa hivi kwa taarifa. Shabalala huko wa Msela naye. Maana ile timu inaongozwa na Rais Msela, mwenyekiti Msela, afisa habari Msela, mashabiki nao pia na wanachama wa Sela, timu ya Msela, kocha naye kashakuwa Msela tayari. Kwa hiyo ni taasisi fulani kwa maelezo ya watu inaongozwa kisela. Kwa staili hiyo hiyo ambao wanaenda nayo, ipo siku isiyokuwa na jina, Yanga Afrika wanaita ubingwa nyumbani.
Sasa Yanga atamwacha nani? Kwa sababu umezungumza kwamba Yao Kouassi tarudi, kuna mshambuliaji mpya wa kigeni, wataacha nani? Kwa sababu washazidi tayari.
Nataka nikuonyeshe akili kubwa ya Engineer Hersi Said. Na hii iweke, tunza hii kumbukumbu Januari kesho kutwa. Pale Asink ataenda alipotoka kwa mkopo. Kwa sababu kule wanateseka beki, na wakati kuna beki wao ambaye hachezi alikuwa kitasa, wamempeleka kwa mkopo. Sijui alikuwa anawaza nini. Tembo striker wako Boyeli anampisha mtu pale.
Boy. Boy.
Anampisha mtu. Yao Kouassi ya Toula. Ile Israel Patrick Mwenda ataishia hapa. Yao Kouassi akiingia na pool.
Kule. Shabalala akija ameishia hapa. Shedrack Boka Isaka Isaka. Ostrich mwenyewe. Stretch master. Booster mashine, mbavu ya pembeni yenye spidi ya hatari, akija anaanzia hapa anaenda juu. Unamtoa mtu kama Duke Oga Abuya, unamuingiza Musa Bala Conte, anakuja. Ndio kitu ambacho engineer anakitaka. Yaani ukiangalia nje utamu, ndani utamu, utachagua wewe sasa.
Yanga hiyo.
Ndio kitu ambacho engineer anakitaka. Na nakwambia yule kiongozi ni katili, sijapata kuona. Alafu bado sasa hivi anakwambia nataka hiyo namba 10 kutoka TRA hapo. Si anajua mzawa. Nataka aje ndani hapa, aje ukae Yanga Afrika.
Lakini kinachukua kama wachezi hivi kwa sasa.
Wanataka mechi na timu ina wachezaji wangapi wanaanza?
11.
Wanataka wachezaji wote 22. Muda wake ukifika kucheza atacheza. Edmund John hachezi, hachezi, hachezi. Ecua njoo nje, Edmund John ingia. Pale ilipoishia Ecua, Edmund John anaendeleza pale pale. Beki wao kama hajatapika damu utatuambia.
Kwa Yanga ya sasa ni tishio ijayo.
Mimi nasemaje? Tutulie hivi hivi. Yaani kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Dabi ilikuwa tarehe 3, kama ilikuwa tarehe 3. Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Mwezi wa 12 ilikuwa tarehe ngapi?
Sipelekwa mbele sasa hadi Machi 1.
Kaachana na wewe upelekwa mbele kwanza. Ilikuwa mwezi wa 12.
Ndio.
Hapa tarehe 13. Ikasogezwa mbele mpaka mwezi wa 3. Bado ni zile zile tatu tatu zinakimbizana hapa. Chukua maneno yangu ninayokuambia. Simba inakwenda kupigwa tena mara ya 7 na ikikaa vibaya anakula mkono.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.